Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 21 hadi aya ya 43. Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia makutano makuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wake juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga-songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyake alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana na wale walio pamoja naye. Akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile. Akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana. Na kuambia inuka. Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe tufanye tafakari ya neno la Mungu, neno ambalo limesoma kwetu hivi punde, ili iweze kutufaa tunapokutanika leo siku ya Bwana kwa ajili ya kumwabudu, kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ya kurudisha sifa na shukurani alizotukirimia sisi watoto wake. Leo kama nilivyosema mwanzoni mwa misa, tunaadhimisha Dominika ya 13 ya mwaka B wa Kanisa, Dominika ambayo mara baada ya kuwa tumetafakarishwa vema Dominika iliyopita juu ya magumu na dhoruba mbalimbali tunazozipitia, leo tena tunaendelea kuona mkono wa Mungu ambao unatubarikia sisi watu wake, mkono wa Mungu ambao Mwenyezi Mungu daima anatamani abaki miongoni mwa watu wake akitusaidia. Kama ningekuwa nafanya ufupisho wa mahubiri yangu kwa ajili ya kuwahi nyumbani, ningesema Dominika ya leo inatufundisha wazo kubwa moja juu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu katika uponyaji. Ukuu wa Mwenyezi Mungu katika uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Masomo yote matatu yanadhihirisha hili kwamba daima Mwenyezi Mungu anatamani watu wake waishi, daima Mwenyezi Mungu anatamani watu wake waponywe, waweze kuendelea kumtumikia vema. Nasema hivi kwa sababu ya masomo ya leo, hasa somo la kwanza na somo la Injili. Kama tulisikiza vizuri, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura hiyo ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya 3, no, kuanzia aya 13 mpaka aya 15 na kuendelea, tunaambiwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu anatamani kwetu sisi. Tumeambiwa Mungu hakufanya mauti wala haimpendezi walio hai wapotee, kwa maana aliviumba vitu vyote ili vipate kuwako. Sehemu nyingine kwenye maandiko matakatifu Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Nabii Ezekieli kwamba hafurahi kifo cha mtu muovu, bali awache mwenendo wake mbaya apate kuishi. Sehemu nyingine kwenye Zaburi tunaambiwa Mungu aliumba dunia ili ikaliwe na watu. Hajaumba dunia iwe utupu. Anatamani daima watu wake waishi, anatamani daima watu wake wamtukuze. Kumbe kupitia somo la kwanza linatuhakikishia kwamba Mwenyezi Mungu ukuu wake ni katika kutufanya tupone. Ukuu wa Mungu katika uponyaji ni wa umilele. Na mwandishi wa kitabu hiki cha Hekima tumeambiwa, ametuambia Mwenyezi Mungu hakuumba mauti, kwamba tunakufa, kwamba tunapata taabu, kwamba tunapata shida. Hiyo sio kazi ya Mungu. Tangu mwanzo Mwenyezi Mungu hakuumba mauti, ila mauti ilikuja kwa sababu ya adhabu ya dhambi yetu ya wazazi wetu wa kwanza, dhambi ya asili, dhambi ambayo ilitufanya tujitenge na Mwenyezi Mungu. Kumbe Mwenyezi Mungu kusudi lake ni la heri kwetu sisi binadamu. Mwenyezi Mungu kusudi lake ni kwamba sisi tuweze kuishi, na umauti unaotupata sio kazi yake, bali tunapatwa na mauti kwa sababu ya dhambi tuliyoifanya. Na hivi na dhambi hiyo ni dhambi ya kutokumtii. Mwenyezi Mungu alisema mnaweza kula chakula chote humu ndani ya bustani, ila msiguse hapa. Kwa kutokutii kwetu wazazi wetu wa kwanza wakatenda dhambi, na sisi tunaendelea kuirithi na kuirithi na kuirithi. Kumbe mauti, kufa, kuugua, kuumia, dhoruba na mikasa ya maisha sio kazi ya Mungu, ila ni matokeo ya dhambi zetu tulizozitenda. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Mwenyezi Mungu bado ni Mungu mwenye huruma. Mwenyezi Mungu bado ni Mungu ambaye anatupenda. Masomo ya leo yanaonyesha namna ambavyo pamoja na hayo yote ambayo yanatukumba sisi, daima Mwenyezi Mungu yeye ni Mungu aliye mwenye ukuu na yuko radhi kutuponya. Na amemuumba mwanadamu ili huyu mwanadamu apate kuishi, apate maisha ya umilele. Ameumba mwanadamu, tumeambiwa asiharibike, bali huyu mwanadamu aendelee kumsifu na kumtukuza na kumtumikia Mwenyezi Mungu vema. Ndio ujumbe wa somo la kwanza. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwamba kama Mwenyezi Mungu yuko radhi kutulinda na kutufanya tusife, na yuko radhi kutujalia neema na baraka tuweze kuendelea kuishi vema, tutambue upendo wake huo kwetu sisi, tuenzi na kutumikia vema. Kama nyongeza, somo la Injili limeonyesha hali halisi ambavyo Kristo Yesu akiwa anafanya kazi miongoni mwa watu wake hapa duniani, alikuwa hatamani hata mmoja apotee. Tunaambiwa masimulizi haya mawili, huyu binti wa Yairo mkuu wa sinagogi na huyu mama ambaye ameteseka kwa mikasa miaka yote 12, anaumwa, anatoka damu. Huyu tumeambiwa watu wanaleta taarifa mkuu wa sinagogi kwamba binti yake amekufa, usimtabishe mwalimu. Lakini mwalimu kwa upendo wake anaotamani watu wake waishi, anaenda anamrudishia uhai huyu mtoto aliyekuwa amefariki. Anamrudishia afya njema huyu mama ambaye kwa imani amegusa pindo la vazi la Yesu akapona. Kumbe Mwenyezi Mungu anatamani daima katika maisha yetu ya kila siku tuweze kuishi, tuweze kupona, tuweze kupata uponyaji. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie. Kama Mungu anatamani sisi wanadamu tuweze kuishi, kama Mungu anatamani sisi wanadamu tuweze kupata uponyaji, mimi na wewe tafakari baki ni kwa namna gani tunashiriki uponyaji wa Mwenyezi Mungu baina yetu sisi wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapotoka hapa kwenda kuanza kuishi maisha ya kawaida kwa takriban wiki nzima, tuendelee kutafakari. Mwenyezi Mungu anatamani mimi niishi. Je, mimi na dhamiri yangu, mimi na maisha yangu, natamani mwenzangu aishi? Je, nami nipo radhi kumponya mwenzangu? Nipo radhi kwa sababu ya kumwangalia mwenzangu ili apate kupona? Au nafurahia mabaya yanapomsibu mwenzangu?
Au nafurahia pale ambapo naona mwenzangu hafanikiwi? Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka za kuwa sababu ya kuponyana sisi kwa sisi. Mwenyezi Mungu daima yuko radhi kutuponya, na kwa nguvu ya uwezo wake hatamani hata mtu mmoja apotee, aturushia uhai. Lakini sisi je? Tafakari, chukua hatua. Mungu anaponya. Mimi padre naponya, naponya wanajumuiya wenzangu. Mungu daima yuko radhi kutuponya. Tutafakari ukuu wa Mungu ambao unajidhihirisha leo katika nguvu ya uponyaji kwetu sisi, unatufundisha nini? Ni mara ngapi mimi baba wa familia nimekuwa sababu ya kuleta uponyaji kwenye familia yangu? Ni mara ngapi mimi mama wa familia nimekuwa sababu ya kuleta uponyaji katika familia yangu? Ni mara ngapi sisi watoto tunaotengeneza familia tumekuwa sababu ya kuleta uponyaji, kuleta uheni, kuleta harufu nzuri ndani ya familia? Ni kwa namna gani au ni kwa jinsi gani mimi mwanajumuiya fulani nimekuwa sababu ya kuleta uponyaji, kuleta uhuishi, kuleta hali ya kuwa hai, kuleta hali ya kuwafanya watu waishi katika jumuiya yangu nayoishi mahali fulani? Ni kweli daima tumekuwa sababu ya kuwaponya watu kwa maneno yetu, kwa kazi zetu, kwa maisha yetu ya kawaida na tabia zetu za kila siku zinaleta uponyaji miongoni mwa watu ambao tunaishi nao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Muulize mwenzako, umeshaponya wangapi? Amejibuje bana? Hajawahi hata. Nilipokuwa nikitafakari juu ya dhana hii ya uponyaji, ukileta katika uhalisia wa maisha ya kawaida ya mwanadamu, ni swala la mtambuka, ni swala kubwa sana ambalo bado tunadaiwa. Unamsema vibaya pale ambapo mwenzako anapiga hatua katika maisha fulani, halafu naanza kumsema vibaya, tunaponya kweli? Pale ambapo ni baba wa familia, ni mama wa familia, baada ya kuleta harufu ya uponyaji ndani ya familia, kwenye familia unaingia ndani ya familia umekunja ndita. Ukiingia kazini, bosi anaponya kweli? Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tukitoka hapa tukafanyie kazi hii kubwa sana ya uponyaji. Uponyaji wa mwili, uponyaji wa roho, kwa sababu ya kuleta furaha na amani katika maisha ya mwenzako, utakuwa umemponya. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa jinsi gani mimi na wewe tunashiriki uponyaji katika muktadha huu ambao tunafundishwa, ambao Mwenyezi Mungu katika maisha yake ya kawaida yuko radhi kuleta uponyaji katika maisha yetu na kutufanya tuweze kupata kuendelea kuishi na kumtumikia yeye aliye mtakatifu. Ni kwa jinsi gani mimi na wewe tunashiriki kazi ya uponyaji? Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka hizo, ili kila mmoja atamani kwa sababu ya kuleta uponyaji. Wengine wanaua, tunaponya kwa kuvaa vijiti ndani ya miili yetu kuzuia uzalishaji wa watoto. Tunaponya. Kina mama, tumsifu Yesu Kristo. Wenye vijiti semeni amina. Tunaponya kweli kwa kutumia sindano za majira. Alafu Mkristo Mkatoliki, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Tujipige vifuani, tumekosa sisi, tumekosa sisi, tumekosa sana, hatujaponya. Lakini Mungu leo anatamani kila mwanadamu aishi. Leo tunafundishwa umuhimu wa kutambua ukuu wa Mungu anayefanyaje?
anayeponya. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako kutoka hapa nenda ukaponye mwenzako. Tukawaponye watu katika hofu. Kuna mtu mwingine yuko hapa kila siku analeta hofu kwa wengine. Peleka uponyaji kwenye hofu. Pelekeni uponyaji kwenye wasiwasi na vitu vingine ambavyo vinatusibu. Somo la pili katika kitabu, katika waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto, Paulo analeta muktadha mwingine wa uponyaji mzuri sana. Somo hili linaandikwa Paulo ambapo mwaka 56 55 Wakristo wenzetu waliokuwa wanaishi Yerusalemu walipatwa na njaa kubwa sana. Akawaambia waamini wa Korinto ambapo alikuwa anafanya utume wake, tuchange tuwasaidie waamini wenzetu ili waweze kupata chakula. Tunayo mambo mengi, ndio maana ameweza kusema hivi, kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani, usemi, elimu, bidii, upendo na kadhalika, ametaja vingi. Lazima kila mmoja atamani kumsaidia mwenzake, hasa kwa wale walio maskini. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha, wengine wateseke. Anayotamani Paulo watu wawe na usawa. Na hivi anawakumbusha waamini wa Korinto kwamba kama alivyoahidi kutoa msaada kwa Wakristo waliokuwa Yerusalemu wanaoteseka kwa sababu ya njaa, lazima watimize ahadi hiyo, kwa kuwa Wakristo ambao wanawasaidia wengine wawe Wakristo wenye ukarimu. Ni mara ngapi tumekuwa waponyaji kwa kuwasaidia watu wengine wanaohitaji mahitaji yetu? Paulo anatukumbusha kwamba yatupasa kila mmoja ajisikie kwamba ni Mkristo mwenye yote ambayo anayapata. Kama ni imani, anao imani yote. Kama ni upendo, anao upendo wote. Pawepo na usawa. Pasiwepo ambao wanajiona wapo juu, wengine wapo chini. Paulo anawakataza waamini wa Korinto, bali wawasaidie wenzao kwa misaada ya namna hiyo na kwa mkono wa kuangalia wenzao wenye mahitaji, waweze kuwaponya wenye njaa, waweze kuwaponya wenye dhiki, waweze kuwasaidia waamini ambao wanateseka. Hali kadhalika kwetu sisi, kama tunatamani kuleta Ukristo wetu katika maisha ya kawaida, ni pale ambapo mimi naishi katika familia A na familia B tunaishi maisha ya kawaida, sio kudhaniana vibaya, kusaidiana. Mimi ambaye nakaa kama mwanajumuiya, natengeneza jumuiya ambayo ninashiriki vema kwa majitoleo yangu, kwa misaada yangu, kwa ushirikiano wangu na wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo. Wa Nyampurukano. Jana nilikuwepo Nyampurukano na Jumapili nitangaza hapa nikasema, waamini jamani, tukisikia misa inatangazwa kwenye jumuiya kanda, wote mje msali. Waliokuja jana tumpungie Yesu mkono kusali misa ya kanda, hamna hata mmoja. Wapo wachache, na kweli walikuwa wachache kama walivyonyosha mikono yao hapa. Ushiriki wetu katika maisha ya jumuiya na kusaidiana kama wanajumuiya uko wapi? Ushiriki wetu katika mambo ya usuyo jumuiya kama wanajumuiya uko wapi? Kama hata misa inatushinda. Na hapa mnatupa tafsiri kwamba kama padre akiwaita njooni msali msije, maana yake familia A kwenda kumtembelea familia B ni pale ambapo kuna msiba, ameenda amefunga kanga yake nyeusi anaomboleza. Hapo watakuja wengi nyumbani, kwa kuwa mara baada ya kumzika kuna kunawa mikono. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba mimi leo nimeenda kumtembelea mwenzangu kwa kuwa tu amefiwa, ila sijawahi kudiriki hata siku moja kwenda kumtembelea na kumjulia hali aliye mgonjwa. Paulo katika somo la pili ametufundisha kwamba ili tuweze kuwa Wakristo wema wenye misingi ya imani kweli ya Kristo ni pale ambapo tunatoa huduma ya kusaidiana katika misaada mbalimbali, tunatoa huduma ya kusaidiana katika hali yetu ya kiumaskini. Tumsifu Yesu Kristo. Mfano mwingine leo, akina mama kwa upendo wa Kristo tena bila kuchoka. Lakini sio wote wanatumikia bila kuchoka kanisa hili. Leo kina mama tangu jana wamejitolea kuja kusali kanisani, kufanya usafi.
Wamejitolea kumtumikia Mungu leo na kuitumikia kanisa. Ila kuna watu wengine ambao bado wana roho ya korosho. Tutaona baadaye hapa tutakavyokuwa na linga linga na vitenge vyao. Ila mwingine hata aguswi. Umemponyaje mama huyu ambaye anatamani kujenga kanisa? Tunaelekea kutabaruku kanisa letu zuri sana hili, na tunasema lazima kila mmoja ajitoe kwa hali na mali anayoweza ili aweze kuleta mchango wake, tulisaidie kanisa na liweze kuendelea. Lakini kuna wengine hata waguswi. Paulo ametuambia tutumie hivi tulivyo navyo kwa usawa na kuwasaidia wale wanaohitaji ili kanisa liendelee. Kwa namna ya pekee kwa sasa kanisa linatuhitaji sisi, lazima kulienzi, kulitumikia na kulifanyia kazi yake vema. Kumbe misaada yetu tuitoe katika mantiki kwamba tunatamani kuiponya kanisa. Natoa 1000 yangu kwa ajili ya kuleta uhai wa imani katika kanisa langu. Naleta majitoleo yangu haya kwa Mungu ili imani iweze kuendelea. Na sitoi hata siku moja kwa ajili ya labda ya padre. Hatumtolei padri duka, tunamtolea nani? Mungu aliye mtakatifu. Hata jana nimewaambia waamini. Kumbe Paulo leo ametukumbusha tena maana nyingine sahihi ya kutamani kuponya watu ni pale ambapo tunakuwa watu ambao tunakuwa watu wenye ukarimu kwa wengine, tunakuwa watu wakarimu kwa kanisa letu, tunakuwa watu wakarimu kwenye jumuiya zetu na kadhalika na kadhalika. Hapo tutakuwa tumeliponya kanisa, hapo tutakuwa tumeiponya jumuiya yetu, hapo tutakuwa tumeponya familia zetu. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie hayo. Kila mmoja atamani kuwa sababu ya kuleta uponyaji na sio kuangamiza. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie Jumapili njema.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.